Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Kitoka nje ya nchi, mpenzi mtazamaji, kuja nchini DRC huku Baraka, kama hujafika AEBAZ huwezi kuhadisia popote pale utakaporudi kwamba ulikuwa Baraka. Ili uhadisie vizuri Baraka, uielewe Baraka vizuri, ufike AEBAZ, kwa sababu AEBAZ ndo kuna kila kitu, kuna mahoteli, yani kila kizuri tu ambacho unaweza kusema kwamba ukikikosa hapa huwezi kukipata sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna AEBAZ ya kwanza na AEBAZ ya pili, na hapa nilipo mimi niko AEBAZ ya kwanza. Naitwa Rashid Lusambo Brino Marshal, niko na Abu Design upande wa pili, na tupate nafasi pia ya kumpokea mama ambaye ni kiongozi huko tunaoitaga chef de quartier wa AEBAZ ya kwanza kwenye kile kipindi chetu cha jamii na maendeleo, ili tupate kuzungumzia maendeleo ya AEBAZ ya kwanza. Karibu mama.
Asante, nashukuru.
Kwa majina,
Kwa jina naitwa Abiba Masongezi, chef de quartier wa AEBAZ ya kwanza.
labda tuseme ongera sana kuona AEBAZ ya kwanza inazidi kupiga hatua.
Naendelea, hatua inaendelea kabisa, lakini ingalau hatua iendelee, kuna itirafu mbalimbali fulani fulani zenye tunaweza tukasema AEBAZ vile ilivyokuwa mbele na leo haiko sawa.
Ndio, ndio.
Kwa leo inapanuka, watu wamekuwa wengi, msongamano kabisa, maduka ni mengi, mahoteli hapa mcentre commercial.
Ndio, ndio.
Kwa kweli maendeleo yapo.
Na kuhusu vipi watu kuishi walikuwa wanaishi zamani na hivi utofauti uko aje?
Tulivyokuwa tunaishi zamani na leo tofauti huko. Kwanza kimaendeleo, kwanza kwa watu kujibeba kimaisha, kama vile wamama sokoni, wababa na wamama pia madukani.
Ndio.
Hiyo ni kitu kiko na mabadiliko mbalimbali na mwanzoni wa AEBAZ ya kwanza.
Wanasema vijana wa AEBAZ wanapenda sana kupendeza, kushaini sana, ila hawako sawa upande wa kazi, yani kufanya kazi za mikono. Wengi wanadharau watu ambao wanafanya kazi msantre commercial ni vijana wa mkartie zingine zingine. Ni kweli ama aje?
Mimi naona kama wote wanalingana. Unajua, mtu anapopenda kuvaa kupendeza, anapendeza kwa sababu anatafuta, na asipotafuta hawezi akapendeza. Hiyo sio kweli. Mimi naona kama wanapenda kupendeza, wanajibeba, wanafanya makazi mbalimbali mbalimbali. Kuna wavuvi, kuna wenyewe wanafungua bumaduka bwao budogo budogo kwa kujisaidia. Hiyo yote ni maendeleo ya wenyewe kujiweza na kupendeza.
Wakisema labda wakupe nafasi ya kuchagua kartie ya kwanza yenye kuwa na maendeleo makubwa na kujitegemea sana kwa vyovyote vile, Mbaraka wa AEBAZ na AEBAZ ya kwanza, wewe unaweza ukaipa nafasi ya ngapi?
Naipa nafasi ya kwanza.
Kwa nini nafasi ya kwanza?
Naipa nafasi ya kwanza kwa sababu ninaona wa vijana, wa mama, watu wazima kama vile mimi, wavulana kama vile wabinti, naona wanauzisha machapati, wanauzisha bumabenye pale, wanauzisha madagaa, wanauzisha matomate, wanauzisha mavitunguu. Yote ni maendeleo ya kujibeba, na ndio maana nawashabikia na kuwapenda.
Sawa, labda kila kizuri kinakuwa na akikosi mahitilafu fulani fulani hivi, na ni changamoto gani ambazo wakaaji wa AEBAZ ya kwanza wanazozipitia?
Ndiyo changamoto ipo, na isipokuwa labda pale wanagusagusa mvinyu kidogo kidogo. Nikisema mvinyu ni pombe, ndiyo wanakunywa na wanafurahisha wa vijana kama vile wajene.
Pombe,
Kwa jumu pako wajene, pako grupe mbili ya wajene. Kuko wajene oye wale wanapikaga pikaga kuvilio, na pako wajene wanayoitwa wakimbaseki, na wenyewe ni wajene hivyo hivyo.
kuvilio. Na kuna kati ya hizo kundi mbili, kuna moja ya kundi nisikia kwamba inakuwa na contribute pesa kidogo kidogo mwakaaji ili kwenda kusaidia wale ambao wasiojiweza mu MSF. Sijui ni hizo kundi mbili ni ipi?
Ni kama vile nimesema, kundi la wajene oye, wale ndio kila mwisho wa mwezi wanapita nyumba kwa nyumba kwenda wanakongoa ile kidogo kidogo juu ya matayarisho ya aksida ya bifo kama vile bilio.
Ndiyo.
Na ninajua kama vile Kimbaseke na wenyewe wanajitayarishaga kwenda nao wanakongoa kongoa magrupe, zile grupe zao wale wa wenyewe wako nao pamoja, ndo vile wanakongoaga wale wanamemba wao, wale wanamemba wanaijiunga, ndo vile wanakuaga wanakongoa na wenyewe, ikiwa ni maharusi, sikukuu fulani, uzazi, bilio, hao ndo Wakimbaseke kazi wanayo.
Ndiyo. Yaani wale wanamemba ambao wanajiunga mbele kundi. Na Baraka sasa hivi maji inakuwa ni gumzo sana mkila quartier, sijui labda hapa kwako mkartier ya Aebaz ya kwanza kupata maji, mko napata maji kiurahisi au ni vile vile ya sukuma wiki twende twende ya kukaza kaza?
Kwa maji kabisa ninaona hapana. Maji kabisa umu mwangu muske hapo kumusikia Waislamu panakuaga bomba, pale mbele kwa marehemu Jamari panakuaga bomba, hapo chini kwenye soko pana bomba, hapa kwa Eshanjere pana bomba. Ni bomba nne na zote bomba hizo hazina maji. Hazina maji. Kabla ya sisi kupata maji, wenyeji wote wa hii baze ya kwanza, labda twende kumajengo ya kwanza, majengo ya pili, Malala ya kwanza, yani watu wanatangatanga sana juu ya maji. Kwa kweli tatizo la maji ni ligumu sana sana sana, hata watu wanaweza wakahama mji juu ya kukosa maji ya bomba.
Labda kwa watazamaji wetu ambao wanatufuata sasa hivi kupitia Tanganyika TV na kuona maendeleo, Aebaz ni sehemu ambayo tulikuwa tunafikiriaga kwanza, mwi miaka ambayo tulikuwa tunakuja Aebaz itakuja kuwa quartier ya kwanza kuwa na mijengo ya kifahari, ila tunashangaa sana tuko tunaona mijengo ya kifahari iko Andeoro Aebaz, tukiangalia kule kwa 25 mezo kunajengwa vizuri, huku mapembeni pembeni kunajengwa, lakini Aebaz inabaki kama centre commercial, business inaenda, lakini mijengo sio vile sana. Off inakuwa nini? Kwa nini hawawekezi nao kujenga mijengo ya kifahari mikubwa kama yenye iko inajengwa pale quartier ya Aebaz?
Hata ibaze ya kwanza na wenyewe mijengo ya kisasa imo, sema iko chini chini na wanajitahidi.
Ila anajitahidi.
Na tatizo lingine limesababisha majengo ya kisasa na maendeleo kuturudisha nyuma ni bahari kuangusha manyumba, yani mafuriko.
Yaani upande wa chini wa Aebaz ndio kulikuwa mijengo ya kifahari.
Upande wa chini palikuwa majengo ya kifahari kama vile kwa Jera, kama vile kwa baba mwingine hapa ni Mfulero na sau jina lake, wapo tu wakina Majaga wanani wote huko, manyumba yalikwenda kabisa.
Ulisema kwa majina?
Jina langu mimi
Ndio. Mimi naitwa Rashidi Lusambo Brino, mtangazaji wa Tanganyika TV. Kama vile wanavyotuona, tulikuwa na mama hapa ambaye ndiye chef de quartier wa Aebaz ya kwanza.
Na mimi kwa majina naitwa Abiba Masongezi, chef de quartier wa Aebaz ya kwanza.
Kwa mengi na zaidi, usio na kosa kuifuata Tanganyika TV ili ujue maendeleo ya nyumbani Baraka tunaendelea vipi, ni mijengo gani ambayo iko inajengwa na watu tunaishi vipi. Pia usikose kuwa unafahamu matatizo na changamoto kubwa ambazo tunaziishi huku. Lazima nawe pia uwe unajua. Usikose na kosa kuacha comment, na kama hujawahi kusubscribe channel yetu, subscribe ili unakuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu. Niko na Abdi Zain, asante.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.